E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, kuna video moja hapa ya Gigy Money. Kuna video moja hapa ya Gigy Money ambayo ameweza kuposti Juma Lokole. Katika hii video bwana, Gigy Money alikuwa akiimba hivi.
We kama unajikubali piga kelele kidogo.
Anasema kama unajikubali basi piga kelele kidogo. Gigy Money bwana anajikubali kweli kweli, na anasema kama wewe unajikubali piga kelele kidogo. Gigy Money kawa mnyonge sana. Kawa mtu fulani mnyonge sana. Na nadhani ni kutokana na tukio lake hilo la video zake na nini kuweza kuvuja. So amekuwa mtu fulani mnyonge, na tunafahamu by the way aliweza mpaka kutaka kujiua kwa kuposti kitanzi na nini, japo kina Mange Kimambi walisema bwana hapana, mtu anataka kujiua na taarifa umma, wewe tunaonaga tu amepotea. Unajua tena watu mpaka waone mtu bwana kashafanya kitu ndo wanaamini, lakini hivi hivi wanasema hapana, mtu ambaye anataka kujiua hawezi kutaarifu umma. Unataarifuje umma kwamba unataka kujiua? Watu tunaonaga tu watu mmeshapotea. Unaona bwana, so yeah, lakini Gigy Money kiukweli alipitia wakati mgumu sana, japo mara ya kwanza ile situation aliona kama tu kitu kidogo bwana kitapita na nini, ndio maana akaanza kusema oh jamani, nendeni, nimechafua hali ya hewa, nendeni wekeni vocha mkaniangalie kwa Mange Kimambi. Mange Kimambi post video zingine tena, na Mange Kimambi akaposti kweli video. Na Mange Kimambi anasema kwamba mtu aliniomba ni posti nimtangazie biashara yake, na akawa anawaambia watu waje waangalie kwenye Mange Kimambi hapo, kwa nini nisiposti video? Na akisema, na angesema tena niongeze nyingine ningeongeza. Kwa maana yake Mange Kimambi anaonekana na video nyingi kweli. So mwanzo alichukulia kama issue fulani tu hivi ambayo itapita na nini, lakini baadaye akaja kuona bwana ni issue fulani hivi mbaya sana. So ndio maana akasema mimi nafanya mengi, nimefanya mengi kwa ajili ya mtoto wangu jamani, lakini Mungu nimechoka. Nataka kupumzika. Lini mimi nitapumzika? Nataka kupumzika. Akaweka kipicha cha kitanzi. Kwa hiyo watu wakamwambia bwana eti Zuchu, Gigy Money usifanye hivyo. Utakuwa umekufuru na nini. Si unajua tena dhambi ya kujiua ni kubwa sana. Na kuna interview moja hivi pia ikaweza kupostiwa. Gigy Money kipindi cha nyuma aliwahi kusema kwamba alishajitoa mpaka kimwili. Yani manake kutoa mwili wake kumpatia mtu utamu ili aweze kupewa msaada. Mamake alikuwa anaumwa. So mamake bwana baada ya kuwa ameumwa akaenda kwa mtu ambaye alikuwa na uwezo wa kumsaidia. Alipofika akadai, bwana naomba unisaidie kiasi fulani cha pesa nikopeshe, nikampeleke mamangu hospitalini. Yule jamaa akasema siwezi kukupa pesa bwana, mrembo mzuri kama wewe bule bule, na mimi nataka huduma. So Gigy Money akasema okay, sasa kwa hiyo pesa haitoshi, inabidi sasa hapo tufanye biashara. Kwa hiyo ikabidi waingia katika makubaliano mengine. So anasema alishawahi jitoa mpaka mwili wake kwa sababu ya mama yake. Sasa hivi anajitoa mwili wake kwa sababu ya mtoto wake. Kwa hiyo ni mtu fulani hivi ambaye watu wanasema ukiachilia mbali na hayo mambo yote kuonekana anayafanya, lakini huenda atakuwa anayafanya kwa lengo la kusaidia kitu fulani katika maisha yake. So baada ya kupostiwa hiyo video, Juma Lokole ameiposti akaweka emoji ya love. Huyu akaja akasema dada mzuri sana huyo, alafu nampenda, anacheza kama Jet Li, hajali wala nini. Watu hapa wanaongelea tu video yake kwa sababu kwamba da mpaka nimelia, kwa sababu kwamba kama ujistiri basi hata uzuri hauna, kwa sababu kwamba ajali usoni moyoni panauma. Yakaja akasema pia kwamba hajali usoni, kwamba anaonekana kutojali usoni lakini moyoni mwake panauma. Na Mapozi akaja akasema Bi Zuchu, anasema kwamba bi mzuri huyo, bi mzuri wangu. Okay. Haya, akamtagi Gigy Money. By the way, huyu na Mapozi huyu ndo mtu ambaye wanasema ni alimkuadia, yani alimuunganisha. Huyu na Mapozi alimuunganisha Gigy Money pamoja na ule chuma cha chuma. Yakaja akasema kwamba hajali mbona aliposti kile kitanzi na zile ngojela kumwandikia Mungu eti hajali hajali.
Yakaja akasema kwamba yule kaka katu, jamani. Yakaja akasema nampenda Gigy Money, kama na wewe pia unampenda naomba tujuane hapa. Yakaja akasema tunampenda lakini she needs to change her way, sio lazima ujiuze ndo ulee mtoto. Naona bwana. So yeah, watu wanamwambia hivyo kwamba sio lazima ujitoe kimwili ndo uweze kulea mtoto wako. Yakaja akasema pia kwamba kama vile sio wewe ulivyokuwa ukivutwavutwa hovyo bila mpangilio. Yakaja akasema pia kwamba tunu ya taifa, kiranja wetu mkuu Gigy Money. Yakaja akasema pia kwamba ambaye tutamtumia kubishana na malaika wakati sie tunakimbilia peponi, si ndio huyo eh? Yakaja akasema pia kwamba chuma cha chuma yani alivyo haya bwana. Yakaja akasema pia kwamba Mungu mkubwa ise, afadhali hajajinyonga. Naona bwana. Yakaja akasema pia kwamba hawezi kujinyonga mke wangu bwana. Yakaja akasema pia kwamba tazama hii anayejikubali ni dada Zuchu tu. Naona bwana. Yakaja akasema okay, lakini akaonyesha kwamba Tanzania hii anayejikubali ni dada Zuchu tu. Kwa sababu kwamba yani kusema ukweli anampenda sana Gigy Money, yeye hajali wala nini, anaendelea na maisha yake. Au akaja akasema kwamba kikubwa chuma hakipati kitu. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba Doto kasema wewe ni Kwisa, kwamba wewe na Kwisa mruke kichurachura kama hamjapiga. Pia akaja akasema kwamba hata kama anajikubali ndo amvulie chupi mwanaume kama yule, jamani, amekauka kama ubao wa jeneza la Wafarisayo. Haya bwana.